Kuwa chuo kizuri kinachovutia na watu wengi wanakipenda. Naamini wanakipenda kwa sababu kuna kazi inafanyika mahali hapa. Yapo mahangaiko kadhaa, hakuna kitu kisichokuwa na mahangaiko, lakini juhudi zipo zinafanyika ili kufanya mahali hapa pawe pazuri, pavutie, na vijana wetu waweze kupata kila ambacho wanakihitaji katika maisha. Kumbe Mheshimiwa Makamu wa Chuo, nakushukuru sana na nakupongeza sana, hongera sana. Nimpongeze na kumshukuru Dr. Neguse kwa mada nzuri aliyokuwa ameichagua kwa ajili ya leo, kuzungumzia maisha na mchango wa Mtakatifu Agustini katika taaluma na katika maisha ya wanadamu. Alivyoeleza ndivyo hasa alivyokuwa Mtakatifu Agustini. Hakuwa tu mtu wa ibada na dini, lakini alikuwa mwanataaluma na mambo mengi ambayo ameyafanya yamechangia katika nyanja mbalimbali. Katika sheria amechangia, katika falsafa amechangia, na hata katika sayansi. Ni kutoka katika malezi yake, mafundisho yake, tumekuja kuwapata baadaye wanafalsafa kama Thomas wa Aquino, ambao na wao kwa namna nyingine waliweza kuchangia, wakazungumzia hata physics, wakazungumzia hata mahesabu, wakazungumzia kila aina ya taaluma, lakini ni kwa sababu ya mwanzo ulioanzishwa na wengine waliotangulia, mojawapo akiwa Mtakatifu Agustini. Tunakushukuru kwa kutukumbusha kwamba katika kanisa mahali kama hapa si tu kwamba tunatoa taaluma, bali tunamfundisha na kumtengeneza mtu, kumlea ili hasa awe vile vile na maadili, aondoe ubinafsi, awe ni mtu anayependa haki na kuitoa haki kwa wengine. Ndicho hasa ambacho Mtakatifu Agustini anapoandika katika kitabu chake hicho cha The City of God. Hivyo wanafunzi, vijana, wanachuo, ndugu zangu na wote mlioko hapa, mahali hapa kwa miaka iliyopita mingi iliyopita, leo hii pengine sio rahisi kuzungumzia kitu kama hicho. Chuo kikuu kilikuwa vile vile ni chuo cha makuzi na malezi. Leo hii ukisisitiza malezi, pengine labda hujipendi. Naamini mkuu wa chuo ukiamua sasa hapa mahali hapa upafanye pia pawe ni kituo cha malezi, utabaki peke yako. Tumeingia katika nyakati ambapo malezi kuyasisitiza na hata kuyahimiza imekuwa kama ni dhambi, na ndio sababu vyuo vingi katika ulimwengu wa leo, ukitaka kutafuta dhambi zinazoweza kupatikana katika ulimwengu huu, uende katika vyuo vikuu. Sijui mnanielewa vijana? Inawezekana hata hayo ninayozungumza ni magumu. Unaona, ni kwa sababu pengine uhuru umekuwa ni mkubwa mno. Ni kweli lazima watu wawe uhuru, Sana, asanteni na hongereni. Tukubali tu ndugu zangu kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukaongozwa na miongozo iliyowekwa na nchi na hata na chuo, lakini vile vile tuongozwe, tuguswe na Mwenyezi Mungu pia, ili tuwe na kale kahofu kakutusaidia ili tuende kuishi kwa amani na tutende haki katika jamii. Unaona, nimesema kwamba katika ulimwengu wa leo pengine sio rahisi sana kuzungumzia, na hasa katika nchi za Ulaya. Katika nchi za Ulaya hata mahali kama hapa chuo kikuu usiseme hata neno Mungu. Afadhali ukalisemee Marekani, Amerika, lakini sio Ulaya. Ulaya ukizungumzia hata kutaja tu neno Mungu unaweza ukazomewa. Wamefika mahali hapo. Lakini hali kama hiyo ndio inatupelekea mahali ambako sio kuzuri kimaadili, kimaisha. Hata jamii sehemu nyingi wanahangaika kuyaishi mazingira ya namna hiyo. Mazingira ya namna hiyo. Hivyo basi mafundisho ambayo ametupatia Dr. Neguse, mimi naamini kila mmoja aliyeko hapa, bahati nzuri hampo wote, ni mazuri, bila shaka yametugusa kila mmoja wetu, na ninaamini kama kuna mahangaiko ambayo kila mmoja alikuwa nayo, kwa mafundisho hayo machache tunaweza tukabadilika. Mahali hapa tupafanye kweli kuwa ni mahali panapounda watu, kutengeneza watu, na hatimaye watu waweze kuja kufaa taifa la Tanzania. Maaskofu waliamua kumchagua Mtakatifu Agustini awe ndio msimamizi wa chuo chetu kwa sababu ya miongozo mingi ambayo ameitoa katika maandiko yake. Katika maandiko kama walivyofanya wengine wanafalsafa, kila mmoja alikuwa na namna yake ya kufikiri, lakini namna ya Mtakatifu Agustini kufikiri ndiyo tuliyochagua. Ndiyo tuliyochagua kwamba kweli tujenge mji wa Mwenyezi Mungu na nchi yetu tuiite ndiyo mji wenyewe. Lakini hebu tuanze kweli katika dhamira zetu, huo ndio uwe mji wa Mwenyezi Mungu. Maana yake tuhangaike na uonezi, ubinafsi na mambo yote ambayo yanatufanya sisi tuwe adui ya mwingine. Hebu fikiria mambo yanayofanyika sasa hivi. Kuna mauaji mengi makubwa na ya ajabu. Na juzi tumesikia kuna padre wetu mmoja amekatwakatwa mapanga, sijui ni mapanga au visu, alafu mwili wake ukakutwa kwenye gunia. Lakini sio muda mrefu mwingine amewekwa kwenye kisima. Ni mazingira ambayo yanaonyesha jamii ina uthubutu, haioni aibu wala haiogopi. Ni jamii iliyojengwa katika ubinafsi, haithamini maisha. Na vitu hivyo bahati mbaya havifundishwi hata katika mashule, sielewi. Unaweza mtu akafundishwa physics tu, lakini aelezwi ni namna gani maisha yalivyo na thamani na anapaswa kuyaheshimu. Unaweza ukafundishwa biology, lakini pengine usigusiwe, usielezwe kwamba maisha yana thamani na ni kitu muhimu cha kuheshimu. Na ndiyo matokeo yake sasa watu wanaruhusiwa tu hata kutoa mimba. Wanaruhusiwa kutoa mimba na wanatoa jinsi wanavyopenda. Na mtu ukimwambia kwamba ni dhambi, Hapo atakwambia kwamba wewe sasa unaingia katika dini. Tuzungumzie tu kama wanajamii, lakini tusizungumze kama wanadini. Mimi kunieleza kwamba kutoa mimba ni dhambi, utakuwa umeingilia dhamira yangu na uhuru wangu. Kama unataka kuzungumza jambo kama hilo, twende kanisani. Lakini hapa tulipo, mimi nilishawahi kumweleza binti mmoja jambo kama hilo, akaniambia, "Padri, hili tungeliongea tukiwa katika maeneo yenu kule parokiani, lakini sio hapa. Hapa niache, ni mahali ambapo na mimi naweza nikajidai kwamba niko huru, lakini tukifika kwako huko nitakusikiliza." Ndio jamii ya leo hivyo, na matokeo yake sasa mauaji, mauaji, mauaji. Na tunataka kuiuliza serikali, utafikiri kwamba serikali ndio inatuma watu kwenda kuua, Lakini ni sisi wenyewe tunapaswa kujilea, tunapaswa kujilinda, tusiongozwe na ubinafsi mpaka tukakoswa utu. Tunafikia hatua ya kuua, tena kuua kinyama. Ulimwengu wa leo umefika mahali ni kwa sababu ya kushindwa na kuguswa na kushindwa kuguswa na Mungu. Tumekuwa huru hivyo tunaamua kuchagua hata jinsi. Si ndivyo hivyo? Mwanamke anaamua kuchagua awe mwanaume, mwanaume naye anachagua awe mwanamke, mwingine anaweza akaamua kuchagua kuwa sio chochote. Na hayo yanazungumzwa hata katika mabunge yetu, na wabunge kabisa waheshimiwa wa nchi ambazo zinaheshimika, na wao wanalipitisha, na hivyo ndivyo inavyokuwa. Vitu vya namna hiyo ni aibu. Bila shaka mahali kama hapa ni mahali ambapo mbali na taaluma, lakini panamfanya mtu aheshimu mambo yale ya msingi na hasa ambayo yanahusu mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa jinsi tulivyo, basi tuheshimu hali hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, ni zawadi. Na tukifanya hivyo kweli tutakuwa tumeenzi yale ambayo Mtakatifu Agustini alipenda kuyasema, tujenge mji wa Mwenyezi Mungu. Dhamira zetu ziguswe, ziwe na hofu, na baadaye basi kama taifa pia tusije tukapenda kwenda kulihujumu taifa jingine au kuwahujumu watu, bali tuwe daima wapenda haki. Tuwaache watu watumie uhuru wao, lakini watumie uhuru wao kwa haki, na sisi tutende haki. Vitu vya namna hiyo. Basi ndugu zangu, mimi sikuandaa pepa ya kuja kusema mbele yenu, lakini basi nazungumza maneno machache ya mwisho nikiwapongeza sana kwa siku hii ya leo na kuwatakia kila jema, na ninawashukuru pia na wale walioandaa, wale watoto wetu waliokuja kututumbuiza pale mwishoni. Yule msemaji alikuwa anauliza, hivi sisi nyakati zile tulikuwaje? Katika umri huo kwanza tusingekuwa na viatu, sivyo? Wote hao waliokuwa wanacheza hapo nyakati zetu wasingekuwa na viatu. Alafu kwanza wasingekuwa wamevaa sijui zinaitwa nini hizo, suruali au tracksuit, tungekuwa na kaptula. Na ukimgeukia mtu nyuma ni matobo matupu.
Unaanza kukamua nini ng'ombe, sijui kukamua maziwa, au unaenda tena shambani. Nafikiri nguvu za namna hiyo na wanapaswa kuwa nazo watoto wetu, na hasa katika nyakati hizi ambapo tunaona kuna mahangaiko pia hata ya ajira, sivyo? Vijana wetu sasa hivi mnamaliza, ajira zimekuwa za shida, usipokuwa mkakamavu utahangaika. Bahati nzuri au mbaya, hata majibu hatuwapi mazuri. Tunawaambia vijana mjiajiri, wakati sisi hatujawahi kujiajiri. Vijana wa siku hizi hawana